Sijui nini na nini. Ah, mkanda hamna mkanda, unauliza masuala gani ya mkanda? So nikasema mbona ilikuwa makubaliano. Kwenye kusema ilikuwa makubaliano bana, jamaa alichofanya akanitumia message, nikamwambia siku ile wakati tunazungumza kuna afisa alikuwepo pale kwenye kikao. Yule ni afisa, ni mpelelezi, na kila kitu tulikuwa tunaandika kwa sababu tunaamini kwamba ushahidi unahitajika ili siku issue ikiwa tofauti tujue tunafanyaje. Jamaa akaniambia wewe kumbe una mambo ya kifala sana eh. Akanitumia message
Chaurembo Palasa wewe.
Alinitumia matusi, alinitukana yule jamaa Chaurembo Palasa. Ile message alikuja kuifuta, lakini of course nadhani message iliyofutika inaweza kuonekana. Lakini alinitumia message jamaa alinitukana bwana Chaurembo Palasa. Ya, akaniita mpumbavu sijui na nini vitu kama hivyo, badala ya kuulizia issue ya mkanda. Umeona? So nikaona okay, kwa sababu mimi ni mpumbavu anyway. Umeona hii message? Hii message alikuwa amenitukana bwana Chaurembo hii. Akaifuta hii message, aliniita mpumbavu mshenzi, baadaye akaja akaniambia sijui kama unajielewa. Sasa mimi ni promoter au sio? Kila mtu anajua kile kitanda anacholala yeye. Inawezekana yeye kitanda chake anacholala kina kunguni au maybe whatever, kila mtu ana maisha yake. Leo unakuja mimi kama promoter unaniita mpumbavu, unaanza kunitukana matusi. Alinitukana kisa kuulizia issue ya mkanda. So unadhani mtu kama huyo anafaa kuwa kiongozi? Mtu kama huyo anafaa kuwa kiongozi kweli? Kaja kanitukana, nikamwambia basi mimi nilichomjibu tu nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nashukuru sana mkuu, alhamdulillah na nini, umeona? Kwa hiyo nadhani sio kama labda naongea uongo, Ushahidi ndo huo na message zake ndo hizo.
Ushahidi ndo huo. Bwana
Chatting ndo hizo.
Ndo hizo yani. Sio lazima kila mtu azione, lakini wewe unaweza ukaona hapo.
Hizi hapo kutoka
Yeah, kwa security, kwa sababu inakuwa sio vizuri, yeah. Kwa hiyo umeona tu message zake, mimi nilimwambia alhamdulillah, badala ya kuniita mpumbavu, kunitukana, umeona. Kwa hiyo issue kama hiyo. So ikabidi nianze kufanya uchunguzi wangu kwa sababu Australia sio mbali, tuna watu kila dunia, tuna ndugu, tuna marafiki.
Mkanda unatokea Australia.
Yeah, ulikuwa unatokea Australia. Kwa hiyo kwa sababu siku ile wakati tunafanya mazungumzo nilichukua namba za muhusika wa mkanda ambaye ni rais wa ule mkanda kutoka Australia. Kwa hiyo nikawa nimepiga picha fomu ya yule jamaa aliyokuja kuwakilisha George Adipo, nikafanya mawasiliano, mtu yuko kule, nikamtumia, nikamwambia mpigie huyu jamaa ofisini kwao, kupiga simu ikaonekana kwamba mimi mkanda cha kwanza nimefungiwa na WBF. Kwa nini nimefungiwa? Kwa sababu nimeonekana mimi ni jeuri wakati nauliza issue za naelekezwa kwamba mkanda atakiwa ulipiwe after uje after 3 weeks, ikaonekana kwamba mimi nimekuwa sio muungwana, nimekuwa jeuri. Yeah, I mean to the promoter. Ukisoma hapa utaelewa haya majamaa ambayo walituma hizi issue, yule jamaa wa Kenya na kusema kwamba huyu ni George Adipo, nadhani tunaona hapo Ya, alivyokuwa mjeuri kwamba alinielekeza, lakini pia sikulipa pesa yote ambayo ilipaswa kulipa, ile fee ya kulipia uchezeshaji wa pambano.
Tuma wewe ulivyokuwa mjeuri.
Umeona eh? Ambao tunaona ushahidi huu hapa kwamba dola iliyotakiwa kulipwa nimelipa dola kwenye dola 1700 nimelipa dola 1100 na ilitakiwa nilipe dola 1700. Hii ni message ambayo imetoka moja kwa moja kwa muhusika wa mkanda wa WBF.
Bado dola 600.
Bado dola 650 ambayo nadaiwa. Hii hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa nikafanya uchunguzi nikagundua vitu ni vingi, mambo ni mengi kwamba jamaa sio waungwana, sio na nini. Si umeelewa? Hii hapa hii. Sio kama labda naongea kwamba nawashtaki hao jamaa, mimi sina bifu nao wala sina chuki nao.
Lakini ni ukweli unaoeleza.
Ni ukweli ambao naueleza, wala sihitaji kesi na mtu yoyote. Umeona? Huu ni ukweli ambao naeleza, na hizi ni chatting baina ya mimi pamoja na wale jamaa wa Australia. Na nimtuma mwanasheria wangu pia akafanya uchunguzi na pia akaambiwa hayo hayo. So ikaonekana cha kwanza mimi nimefungiwa na WBF kwamba siwezi kuchezesha tena ule mkanda wa WBF kwa sababu mimi ni mkorofi, sijalipa mabondia wala sijalipa maofficial. Kwamba ni sijalipa maofficial wala mabondia. Lakini pia hii fee sijailipa. Ikiwa mimi nimetoa dola 4000. Sio umeelewa, lakini inasemekana kwamba mimi sijalipa kitu chochote. Kwa hiyo nadaiwa dola 650. Na hii dola 1100 iliyolipwa haijalipwa pesa ya Kimarekani kama ilivyotakiwa, imelipwa dola ya Kiaustralia. Kwa hiyo ni kama dola 700. Hayo yote kuja kuchunguza nikagundua kwamba jamaa walipiga hela nyingi. Na yule jamaa wa Kenya yeye akajitoa akasema mimi hiyo dola 4000 sijui. Mimi hela nilopewa kweli tulipewa dola 1700 na nini whatever, lakini hizo issue za dola 1000 na 4000 mimi sizijui, labda yule jamaa wa Tanzania. Na in short wale jamaa pia wa Australia hawamjui Chaurembo Palasa. Ila Chaurembo Palasa amepewa nafasi na yule jamaa wa Kenya George Adipo kama yeye kuwa supervisor wa Tanzania. Kwa hiyo wao wenyewe hawamjui na wamekataa kwamba sisi hatumjui, ila tunamsikia kwamba kuna mtu yupo Tanzania ni supervisor anaitwa Chaurembo Palasa. Kwa hiyo issue ikawa kama hivyo, na mimi nikaanza movement zangu za kufuatilia badala ya kutukanwa, kwa sababu of course nilikuwa tayari kusamehe, lakini nikaona haya matusi sio jambo zuri, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na mimi pia napambana.
Kama tuoneshane ukenge.
Nikaamua acha tu, kama ni makenge acha tuonyeshane ukenge. So that's why umeona kilichotokea, badala ya kufuatilia huku na kule, umeona jamaa tena hawapo madarakani. Issue nyingine kwa bwana George Silas. Bwana George Silas naye huyu jamaa yes, yeah, katibu aliopita.
Katibu huyo. Alipita.
Huyu bwana alinifanyia uungwana mbaya sana. Huyu jamaa alijifanya yeye anajuana na yule bondia wa South Africa na management yake, Asemare Velem ya kutoka South Africa. Akasema anajuana na management yake. Sasa huyu mwamba kitu ambacho amenifanyia sio cha kiungwana, kwa sababu huyu bwana alikuja kuforge mkataba. Alisema anajuana na wale jamaa kwa sababu mimi pambano lilikuwa before alikuwa acheze main card Nasibu. Lakini nikaona nifanye kitu kikubwa ambacho maybe watu wengi hawaje kukifanya au kama kimefanyika ni muda mrefu, kwa sababu sio rahisi kuandaa pambano kubwa, lakini nilikuwa nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nimegundua uwezo ninao kulingana na mind yangu. So